Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Willy M.
Mambo Mseto.
Tuva. Check it out.
Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Nini pia hata Bien watu wengi, oh, pia kitu cha tatu nikiwa nasema hiyo Bien South Bien, Delvin na Chimano Sauti Sol.
Wa Sauti Sol.
Mimi nilikuwa deskmate wake Bien. So Upper Hill.
Wapi, shule gani? Taja shule.
So tulisoma naye form 1 mpaka form 4, tumejifunza kuandika nyimbo tukiwa pamoja. Sasa pia Bien mwenyewe anasema kwenye ngoma ikimaliza, Vitz pia ni gari.
Kumbe ni wewe unahusika.
Hamna, hapana, kwa Money Lover anasema Vitz pia ni gari.
Alikuwa anakosa.
Si mimi.
Alikuwa anakosa.
Hamna.
Kwa hivyo kwa watu ambao walikuwa hawajui ni kwamba Anto Neo Soul deskmate alikuwa anauza mitumba, ni deskmate wa Bien
Sema ya class, mimi ni classmate ya Chimano. Nilikuwa classmate wa Chimano na Bien.
Chimano.
Delvin alikuwa the same stream tukiwa form 4, kutoka form 1 mpaka form 4. Lakini si tulikuwa blue, yeye alikuwa yellow, 4 yellow.
Anaka tu yellow by the way.
Yeah, anakaa tu yellow. Na anapenda yellow yellow.
Okay.
Cha nne maybe watu wengi wanashtuka sana kwamba anajua Kiswahili. Ukweli, si ndio?
Kwani wewe ni mzaliwa wa wapi?
Lakini bas, exactly.
Paraguay.
Mbona watu wanashtuka?
Kwani wewe ni mzaliwa wa Latvia?
Mbona wanashtuka?
Kwani wewe ni wa Honduras?
Ama New Zealand.
Ningependa kujua Bien alikuwa na tabia gani alipokuwa shule?
Bien alikuwa, unajua Bien, wacha niseme kwanza, it's so funny, nilikuwa na Bien jana after jana jioni nikiwa nanunua chai usiku Hurlingham, tulikuwa na Bien.
Fichua, usiogope kabisa kuambia Bien alikuwa na tabia gani.
Na Bien alikuwa, yani Bien alikuwa amesota shule. Lakini pia alikuwa na wazazi wake na siblings walikuwa majuu America. Sasa kila time Bien alikuwa anatumiwa hela. Bien tukiwa shule sasa kwenye canteen pale, anachukua mpaka pesa ati anajipanguza pesa, tumekula mandazi, anachukua 50 bob, anachukua so, hiyo ni pesa nyingi by the way ukiwa shule.
Wacha.
Anapanguza hivi midomo anasema shika leo nini? Na anatupa pesa chini.
Serious?
Kweli kabisa.
Alikuwa anajipangusa mdo Bien.
Ukweli, na anatupa pesa.
Now that you didn't know. Hiyo ulikuwa hujui. Bien wa Sauti Sol ambaye alikuwa classmate wa Anto Neo Soul alikuwa na hela sana kwa sababu ndugu zake, familia yake walikuwa Marekani, akawa anatumia hela, akishamaliza kula anajipangusa na hela.
Hey. Anajipanguza sema nani amesota ajipange.
Alafu anazirusha.
Lakini sasa shida ni hiyo ni once in a month. The other times Bien ndio kusota, Bien ndio kuibia watu shati kwa line za shule. Washanze ukweli kabisa.
Zake.
Ukweli. Yani zile Bien sikuwahi muona akifua nguo. Lakini Bien alikuwa na shati mpya kila wakati kwenye show nini, tukienda funky zile, Bien lazima yani ni msafi kila saa. Na sijui ametoa wapi nguo, na sijaona Bien akifua nguo. Kumaanisha tu form 1 wakilia nini ni Bien. Ni Bien baraza, hamna mtu mwingine.
Sasa hiyo iko wazi. Bien najua sasa hivi anajitafuna, anasema huyu jamaa anakongoja hapa nje, atakutandika.
Wache Bien akiniona najua tu. Lazima.
Bien najua sasa hivi anasikiza show na anangoja labda pale kwenye utampata hapo kwa gate.
Kuna kitu ambacho tulikuwa tunafanya shule na wanafanya mpaka hivi leo, lakini wananionea sema ukweli. Yeye Chimano na Delvin. Kinaitwa chai. Yaani ukipatana na rafiki yako inaitwa chai. Unampiga mangoto ile tunaita chai.
Walikuwa wanakupiga goto?
Yaani ukisikia mtu akisema chai, unashika mtu mnaanza kumpiga magoto alafu mnakimbia.
Wewe ulifanywa hivyo mpaka sasa hiyo?
Si lazima mpaka saa hizi wanafanya hivyo.
Kina Bien?
Na mpaka leo anaita jina langu la shule ni mshenzi sana.
Naomba sasa hilo kitu kingine ambacho hawakijui ni jina lako ukiwa mdogo na ukiwa shuleni. Litaje tu, twende.
Mbona naropokwa lakini leo nimeropokwa.
Hapana, leo unaropokwa na ndio. Twende kazi.
Hiyo ndio paragasha sasa, kuropokwa tu yani.
Sasa hiyo ndio paragasha. Haya, twende.
Nikiwa shuleni, nikiwa form 2 nilipata ile chicken pox. Sasa Bien na ni Bien tu yani akaniita first ulianza na poxy, yani ile chicken pox poxy. Lakini haikuwa inaingiana sababu nikasema bana mnaita jina ya poxy pressure. So nika complain wakaona yenyewe ako serious tusimuite poxy. But ikabadilika ikakuwa jani chicken ch chick na poxy choxy. Sasa mpaka leo naita sometimes choxy sababu nilikuwa na chicken pox. Yani darasa letu I think mi pekee ndo sikuwa nimepata chicken pox. Kwa hivyo nilipata chicken pox nikiwa shuleni. Choksi.
Pole sana.
Choksi.
Ni Mambo Mseto Radio Citizen. Mzazi Willy MT amesema atasema kitu kingine, but hiki cha mwisho naomba ukisema cha mwisho kabisa, kwa nini haukujiunga na Sauti Sol?
Sisemi kitu kingine.
Wewe ni Anto Neo Soul, kwa nini haukujiunga nao jamaa? Mlikuwa pamoja shuleni, kwa nini haukujiunga nao na mlikuwa close?
Unajua tukiwa shuleni ilikuwa inaitwa Voice in the Light. Na Voice in the Light ilikuwa ni group. Before wawe Sauti Sol walikuwa wanaimba kama Voice in the Light. Ni kama ile tunaita ni kama tradition ya shuleni. Kwa hivyo watu kama ule Kev wasema huyu Philip ako kwenye mashariki, sijui nini show ya mashariki. Wote walikuwa kwa hiyo group. Lakini ukweli tu mimi sikupenda kuwa kwenye group nyingi sababu yani energy yangu watu wengi maybe nilikuwa naona maybe sometimes hawa watu hawataka kuendelea na mziki, utainvest sana kwenye hiyo mziki alafu waamue hawa hatuimbi tena.
Okay.
Lakini hao walichukulia seriously na nafurahi pale walipo.
That's what's up mtu wangu, tutakapokuja tutakuwa tunazungumza kuhusiana na Paragasha.